Mmoja wa wanafunzi waliohitimu elimu ya juu kwa jina la Alex Barunguza ameiburuza mahakamani Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kufungua shauri la kikatiba juu ya mikopo inayotolewa na bodi hiyo na kurejeshwa ikiwa inakinzana na matakwa ya kikatiba, kama anavyoeleza wakili msomi Melkizedek Joachim.
Kwa jina naitwa Amani Joachim, ni wakili na ofisa wa kesi mkakati katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na siku ya leo tupo katika Mahakama Kuu ambapo tumefungua kesi ya kikatiba dhidi ya Bodi ya Mikopo pamoja na mwanasheria mkuu. Na malalamiko yetu katika kesi hiyo ni kuhusiana na tozo ambazo zinaendelea katika sheria ya utoaji mikopo katika elimu ya juu. Na sisi ambacho tunakitazama na tunachokitaka kwenye kesi hiyo sio tu tozo hizo kuondoshwa ama kupunguzwa. Tunaangalia katika upana wake zaidi kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaweza kuendeshwa na walipa kodi wenyewe, na serikali kama mtu wa kwanza anayeongoza kwa kutoa huduma ndiye ambaye ana mamlaka na ana wajibu wa kuweza kutoa huduma ikiwemo huduma ya elimu. Kwa hiyo maombi yetu katika malalamiko hayo, tunataka kabisa sheria ya Bodi ya Mikopo ifutwe kwa sababu ilianzishwa mwaka 1994 na ndi kipindi hicho ambapo mambo ya elimu ya juu yalianza kwenda ndivyo sivyo, labda tuseme, kwa sababu hapo awali ilikuwa ni kwamba mpaka unapoenda elimu ya juu ulikuwa unaweza kusoma na tozo zote hizo au ada tuseme za elimu hiyo zilikuwa zinachukuliwa katika mikono ya serikali. Sasa katiba yetu sisi inaeleza kwamba mwananchi wake ana haki ya kusoma na kujiendeleza kwa uwezo wake na kwa level pale ambapo anaweza kufikia. Na hiyo ni moja ya majukumu ambayo yamekabidhiwa serikali ndani ya katiba ya Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na serikali, mahakama ifanye kazi yake ya kuweza kudeclare kwamba serikali ina wajibu wa kumpatia mwananchi elimu mpaka pale ambapo anapoweza kufikia, including elimu ya juu kabisa.
Kwa shauri hilo lililofunguliwa tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu kwenye Mahakama Kuu, likisimamiwa na mawakili Mpale Mpoki, Melkizedek Joachim na usaidizi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Na katika siku ya leo tulikuwa tuna wanasheria wanne wa serikali waliokuja kutetea hoja zetu hizo. Upande wetu tulikuwa na wakili Mpale Mpoki akiwa anasaidia upande wa mleta maombi. Tukiwa pia tunasaidiwa kwa namna moja au nyingine na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Aidha, kwa upande wa serikali wamewakilishwa na mawakili wanne wakiongozwa na wakili msomi Deodatus Nyoni, ambapo ameiomba mahakama mbele ya Mheshimiwa Jaji Dr. Modesta Opio kuwapa muda zaidi wa kujibu, kwani wanatakiwa kujibu ndani ya siku 14 tangu kufunguliwa kwa shauri hilo. Mahakama ikaridhia na kupanga tarehe 14 mwezi Julai saa 8 mchana kusikiliza tena shauri hilo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.